I say, toka nimeanza kuangalia mpira, hiki kilichotokea leo kati ya game ya Morocco na Tanzania ni miongoni mwa wizi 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 ambao umeshatokea kwenye ulimwengu wa football, brother. Unazungumzia a very serious game like this, how referee anashindwa kwenda kucheck kwenye VAR tukio la mwisho? Unasemaje ile sio penalty, bro? The whole game referee ni kama aliingia na matokeo ya kubeba Morocco kwenye hii game. Unataka uniambia kwamba movement zote, kadi za njano ambazo Taifa Stars wamepata zilikuwa wamedeserve? Angalia makosa ambayo Morocco walikuwa wanafanya, makosa mangapi wamekuwa punished kwa yellow cards? Alafu dakika za mwisho kwenye very crucial game like this, mtu anaangushwa kwenye box, nenda kacheck VAR. Shame on you, shame on you, shirikisho la soka la Afrika, shame on you. What kind of robbery is this, man? Kama ndio hivyo, wangesema tusilete timu uwanjani. Wameingia na matokeo yao, wangesema tusilete timu uwanjani, kwa sababu tayari walikuwa na mipango ya nani ambayo wanataka ashinde hii mechi. This is a ridiculous, man. I'm so pissed off, man. Ilikuwa nisafiri, ndege yangu of course imechelewa, nimedelay kidogo. Nimeiangalia hii game mwanzo mpaka mwisho, so I know each and everything. Ni kweli Morocco wamecheza vizuri, lakini kuna some moments ambazo sisi wenyewe tumezingua. Msuva nafasi ya dakika za mwanzo kabisa, nafikiri kuna nyingine rebound ile Fei Toto itakao maliza kazi kashindwa, lakini nizungumzie kuhusu ile nafasi ya mwisho. That was a clear penalty, bro, clear penalty, brother. Morocco wamepita, lakini this team hakuna mahali itafika, brother. Mark my words, Morocco ni kweli wamepita, ila hii Morocco hakuna sehemu itaenda. Huwezi ukaenda kwa staili ya wizi wa namna hii, bro. Sio laumu Morocco, namlaumu mwamuzi na kabineti yake ambao nahisi they know what they are doing, kwa sababu Morocco ni mwenyeji, hakuna namna. Walikuwa wamekuja kupanga matokeo kama Morocco aje atimize ratiba, lazima qualify, lazima apite. Shame on you.